Basi nipige simu sasa hivi hapa nimwambie tunaenda kumchukua.
Halo.
Halo shemeji. Habari. Sasa iko hivi. Tumekupa muda mrefu sana, takribani ni mwaka mzima sasa hivi, lakini hatuoni nafuu ya mgonjwa. Sasa basi tunakuja kumchukua mdogo wetu, tumuhangaikie sisi, tutajua wapi pa kumpeleka ili aweze kupata kupona.
Nilikuwa nakuomba kitu kimoja shemeji. Niachieni wiki moja tu nikae naye. Kuna dawa yangu mimi nimeiagiza, ikifika tu anatibika huyu.
Hapana, sina muda tena wa kuweza kukupa. Nadhani ni muda mrefu na hukuweza kuutumia. Acha tutakuja kumchukua wenyewe, tumpeleke tunapopajua.
Chango.
Dada, nadhani ni kujiandaa, kesho twende tukamchukua mgonjwa.
Basi sawa kaka. Hongera sana shogangu Lao kwa kuwa bi harusi mtarajiwa, na ninakuahidi kesho lazima nihudhurie kwenye harusi yako.
Asante.
Mbona unalia? Mimi nilitarajia kukuona mtu mwenye furaha.
Kitu usichokijua ni kwamba mimi naingia kwenye hii ndoa, lakini sio kama nimependa, na ninakuahidi ndani ya mwezi mmoja nitadai talaka yangu.
Sitaki uniambie kwa ajili ya Shunda.
Ndio, ni kwa sababu ya Shunda, nampenda sana.
Pole sana shoga yangu, ila mimi na wewe tuna hadithi mfanano, na mimi pia na hadithi inayofanana ya kwako. Huwezi amini shoga yangu Lao, mimi kakaangu yule binamu yangu anahitaji kunioa mimi, alafu ananiambia kwamba hayo maagizo ameyapata kutoka kwa babangu kabla hata hajapata ule uchizi. Na huwezi amini, kila atakapokutana kibonge wangu ananipigia, na hivi leo kajiki hata kumtoa meno.
Makubwa. Pole sana. Ila mbona amefikia kwenye hatua mbaya hivi? Haya, na wewe umechukua uamuzi gani?
Shogangu, kama unavyonijua, mimi nampenda sana kibonge wangu. Simpendi yule MC. Na hivi ninavyokuambia, naenda kwa shangazi yangu na yeye nimsikize atanipa ushauri gani.
Hapo sawa. Nenda kwanza kwa shangazi ukamuelekeze, halafu uone yeye atakushauri nini. Maana yule ni kaka yako na unakaa naye nyumba moja. Halafu pia ni muhuni. Asije akakubaka yakawa mengine.
Sawa shogangu, nimekuelewa. Acha niende kwa shangazi kwanza.
Haya.
Haya, poa.
Natamani kusema moyo basi, lakini hautaki, japo kwa macho nayaona mabaya nayaona. Au ndo tuseme sina bahati, ama siendi na wakati, maana simuoni wa kuniponya maumivu nikapona. Yule ndege niliyempenda tayari kashaota mbawa, mwili vipande vipande, bila huruma amevigawa. Au kisa hali yangu duni, mi masikini haiko sawa, ndo maana mikono kuinawa, unisitiri nipe nguvu na ujasiri, salama nisahau, japo yanazopita sina mbigiri, mapenzi kukicha
Halo? Halo.
bado kwangu kitendawili,
Njoo nyumbani mara moja. Sawa.
maana naiona faraja imetoweka, kwa huzuni imetanda. Nina maumivu, nina maumivu, baridi na homa natetemeka, presha inashuka inapanda. Nina maumivu, nina maumivu.
Shangazi, kwa nini inakuwa hivi? Nashindwa kuelewa. Natambua kwamba yule ni mtoto wa dada yako. Kwanza namheshimu kama kaka yangu niliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Siwezi na sitoweza shangazi.
Wambone mwanangu, naona kabisa unaumia kwenye nafsi yako kwa hiki ambacho kilichokuwepo, ila naomba utambue kitu. Kosa sio langu wala sio la MC, kosa ni la baba yako, ndio aliotoa idhini kuwa wewe uolewe na MC.
Shangazi, unataka kuniambia baba alikushirikisha juu ya wazo lake?
Ndiyo, alinishirikisha kabla ya kupata matatizo aliyokuwa nayo. Kaka, kwa nini umefikiria kufanya hivyo?
Nimelifikiria hili kwa sababu MC nimekaa naye muda mrefu na namjua tabia yake mwanzo hadi mwisho. Japo jamii inamchukulia tofauti kutokana na muonekano wake, lakini mimi nathibitisha yuko sahihi. Sijawahi kuliona wala kusikia jambo lolote baya. Napendekeza mwanangu aolewe na MC. Nahisi hata marehemu dada huko aliko, kwa haya maamuzi niliyochukua yatampendeza.
Kusema kweli hapo kaka, kidogo umenifungua masikio yangu kusikia bado udugu wetu unaendelea. Nahisi wazee wa zamani wanasema kitu kinachokufa bado kinaishi. Nadhani ataona bado tuko pamoja na yeye. Kiukweli mimi naungana mkono na wewe.
Shangazi, mimi siwezi kuwa na MC, na kama anataka mimi niolewe, niko tayari kuolewa na mwanamume ambaye mimi ninayempenda, siye huyo aliyenichagulia yeye. Laiti baba kama angekuwa na akili zake timamu na si hivi alivyokuwa, basi ningemfuata na kumwambia kwamba jinsi gani mimi amenikwaza. Shangazi, hizi si zama za kutafutiana wanaume. Tuachieni tuchague wale tunaowapenda.
Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu mana kumbe sijapendwa naye. Ah, oh.
Mr. Ngomoni. Naam doctor. Kikubwa mimi nakutegemea wewe. Mke wangu anaumwa sana tena sana. Mimi nasimama kwenye ahadi yako tu uliponiahidi kwamba kesho utaniletea hiyo dawa. Basi naomba asubuhi sana uweze kuniletea hiyo dawa. Sawa. Asante pia, nashukuru sana dokta.
Bazuka ndugu yangu, hakuna wa kutufuta machozi isipokuwa ni viganja vya mikono yetu wenyewe. Tumeshampoteza mama, tumwachie Mungu, kazi yake haina makosa. Tunachotakiwa tufanye kwa sasa ni tuangalie ni jinsi gani tunaweza kustiri mwili wa mama yetu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni.
Kiswahili bana. Vipi boss, una tatizo gani?
Hakuna tatizo, ila mtu yoyote akija katika eneo hili kuniulizia mie, mwambie Dr. Sindano hayupo.
Boss wangu unaenda wapi?
Siendi kokote, niko hapa hapa, lakini nitakuwa chumbani kwa mke wangu, nitajifungia huko.
Hapo kidogo boss umenichanganya. Mama mkeo Ana mwaka sasa amelala kitandani, ana nguvu, ajisogezi wala ajikuni. Afu unavyoniambia na mwingo unaenda kujifungia, unanichanganya kidogo hapo.
Acha mawazo ya kijinga wewe.
Ah, samahani bosi.
Wewe akili zako mbona zinakuwa finyu wewe? Wewe kwa akili zako timamu nitamfanya nini mke wangu mimi? Hali ya kuwa mwaka mzima hajawahi hata kutembea kutoka nje, jua alijui. Mimi nakwenda kumpetipeti kwa sababu haya mawingu, hata kama kweli ni mgonjwa lakini baridi analijua. Lazima nimkumbatie namna hii, lakini hakuna chochote kitachoendelea. Unapojaribu kuongea na bosi wako, jaribu kujua unachokiongea ni nini, kwa sababu uko hapa umeshika nafasi ya mke wangu.
Ah,
Ndio maana nakwambia, hey, Kisofa, leta chai. Kisofa, fagia. Kisofa, kantandikie kitanda. Maana yake umechukua nafasi ya mke wangu. Ukileta ujinga nitakupiga chini, nitaleta house girl.
usigeti tena. Asa hapo mimi nimechukua nafasi ya mkeo vipi hapo? Na mimi mwanaume mwenzie. Ah, mabosi ya Kiswahili bwana hawa. Lakini sawa. Mimi nina shida. Tapambana tuna hali ya matusi haya. Ah, hapo bado hajanitukana. Ah, kumekucha. Ni kama jibwa tena. Kazi yangu getini. Nakuja!
Lao mpenzi wangu, mama yangu si buheri wa afya, anasumbuliwa na maradhi yanayodhoofisha moyo wake. Kwa hiyo hapo unavyoniona sina pesa yoyote ya kuweza kumsaidia. Daktari alihitaji 200,000 kwa ajili ya matibabu yake, na mimi mategemeo yangu makubwa nilikuwa nasubiria wanunuzi wa korosho, lakini mpaka sasa hawajafika kwenye kijiji chetu. Nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa.
Kwani kinachomsumbua zaidi ni kitu gani?
Anasumbuliwa na maradhi ya moyo.
Maradhi ya moyo? Sasa kama ni moyo, matibabu yake ndo 200,000.
Hapana, lakini daktari aliniambia kwamba endapo nitampelekea hiyo pesa, basi ataanza matibabu ya awali na atakuwa sawa tu.
Basi sawa, usilie kipenzi changu. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, utapata hiyo pesa. Anachoshindwa kunielewa baba ni kitu gani? Hata kama barua imeletwa, lakini mimi nina mwanaume wangu, nampenda na ameniahidi mama yake akipona atanioa.
Kama hatopona,
Unamaanisha nini?
ninamaanisha kama mamake akifariki, je, bado ataendelea na nia yake hiyo kukuoa?
Uko upande wa baba dada eh? Eh? Dada.
Sio kama nipo upande wa baba, hawali kuu dogo wangu.
Baba, mimi nimekaa nimefikiria. Nimeona tu bora nikubali kuolewa. Lakini nilikuwa nina shida moja tu baba.
Shida gani hiyo mwanangu?
Mimi nimekubali huyo mchumba aliyojitokeza kuja kunioa. Ila nilikuwa naomba hiyo mahari yangu yote nipewe mimi mwenyewe, nina shida nayo.
Hiyo hamna shida. Hiyo hamna shida kabisa. Mimi nilitaka kauli yako mwanangu. Mzali umekubali. Hakuna shida aina yote. Koja basi turudishe majibu. Watapoileta hiyo mahari nitakukabidhi. Hiyo ni haki yako mwanangu.
Sawa baba.
Mwanangu, hii ndiyo mahari ya yule bwana tuliyokubaliana nayo. Ni 200,000 kesh.
Sawa baba.
Lakini mwanangu, unaweza kuniambia hayo matatizo ulionayo?
Ni ya kawaida tu baba.
Sawa.
Nimeamini binadamu hawana jema.
Naonekana mbaya kisa wangu wema, anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu, maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye, sasa nimeishiwa,